Danieli 10 mstari wa kwanza. Tuko pamoja. Wangapi tumefika Danieli sura 10? Good. Mstari wa kwanza, Danieli 10:1. Katika mwaka, nasoma Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza. Danieli 10:1. Katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa. Naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufazi, mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi safi, na uso wake mfano umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Nami Danieli nikaona maono hayo peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono haya, lakini tetemeko kuu liliwashika hata akakimbia ili kujificha. Basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala sikubaki nguvu ndani yangu, maana uzuri wangu uligeuzwa ndani yangu kuwa uharibifu, wala sikusaziwa nguvu. Lakini naisikia sauti ya maneno yake, na niliposikia sauti ya maneno yake, ndipo nikashikwa na usingizi mzito, na uso wangu umeelekea nchi. Natazama, mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Haleluya, haleluya. Tafuta kibali cha Bwana, tafuta kibali cha Bwana, tafuta kibali cha Bwana, tafuta kibali cha Bwana. Usihangaike kutafuta vibali vya watu, tafuta kibali cha Bwana. Haleluya. Tafuta kibali cha Bwana, cha Mungu. Vibali vingine vina masharti sana, lakini kibali cha Bwana ni kibali kinachokufanya siku zote ufurahie maisha ya kuokoka. Haleluya, haleluya. Na maombi ni njia ya kutafuta kibali cha Mungu. Maombi, kwa sababu Mungu anaketi mahali pa siri, na ili tumpate Mungu lazima tuingie sirini. Ndiyo tunakuwa na Mungu tunapotembea, lakini si kama tunapoomba. Tunapoomba tunakwenda kwenye eneo sahihi alipo, kwa sababu tumefumba macho, hatuioni dunia, tunamwona yeye peke yake. Kufumba macho ni kuahirisha kuwa duniani, kutaka tu ufike mahali alipo. Unapofumba macho umeahirisha kuwa mtu, maana macho ndiyo taa na nuru ya maisha yako. Uko hivyo ulivyo kwa sababu ya vitu ulivyoviona na kusikia. Ndio huyo Beno. Na ndio maana kipofu hana historia kubwa ya vitu alivyoviona, na kiziwi hana maarifa mengi kwa sababu amesikia vichache kwa vitendo ambavyo tu vinaashiria yeye aweze kupata mahitaji maalum. Lakini wewe waweza kusikia hata story tu zisizokufaa, waweza kupambanua. Kwa hiyo kibali cha Mungu Ni kitu ambacho kila mtu akitafute. Maandiko anasema ujitahidi kujionyesha kuwa umekubalika na Mungu. Hicho ni kibali. Mtendakazi asiye na sababu ya kuona aibu, kutahayari. Ujitahidi. Kwa hiyo unaposoma Biblia, watu walijitahidi, kila mtu alipambana ajulikane na Mungu na amjue. Danieli alijitahidi Mungu amjue na Mungu alimjua. Paulo alijitahidi wakati wapunga pepo wanasikiwa katika Matendo 19, wanasema tunakuapisha kwa Yesu na kwa Paulo. Pepo anasema Yesu na Paulo wanajua, wanamfahamu wao ni nani. Kwa hiyo Paulo alijulikana. Na unaposoma Paulo unakuta wakati wote alikuwa akihangaika kutafuta mahali pa kusali, pa kuomba. Matendo ya Mitume sura ya 16 unaona akitafuta mahali pa kuomba, anakutana na kijakazi Roda. Hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai wanaotuhubiria habari za wokovu. Paulo akafanyiwa siku nyingi, anavurugiwa maombi, anatafuta mahali pa kuomba. Hata Lydia aliyemhubiria habari njema alimkuta akiwa mahali karibu na mto. Anatafuta mahali ambako watu hawana pirika. Anatafuta eneo sahihi, mahali pa kumtaka Mungu ili apate kibali, kwa sababu kila anakokwenda kuna dhiki. Anasema utu wetu wa nje unachakaa, lakini ndani tumeimarishwa. Haleluya, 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 haleluya. Tafuta kibali cha Mungu, cha Bwana. Vibali vingine vitakufadhaisha na utaingia kunungunika kwamba nilifikiri wewe nimekusaidia utalipa shukrani, lakini sivyo ilivyo. Lakini kibali cha Mungu hakina majuto. Maandiko yanasema Daniel alipoyasoma maandiko ufahamu kamjia. Wakati wa kuteseka umekwisha. Ukisha kupata ufahamu umetoka. Na ufahamu ni neno, knowledge. Ufahamu unatoka kwenye neno. Maombi yanakupa nuru na kibali, lakini ufahamu ni neno, kwa sababu neno linaleta maarifa na maarifa ndio ufahamu wenyewe. Knowledge, understanding ni kitu kimoja kile kile. Maarifa, uelewa ni kitu kile kile. Na vitu hivyo vitakupa usahihi wa kumjua Mungu ni nani. Usimwabudu Mungu usiyemjua. Siku nyingine watakushirikisha Mungu mwingine, utampenda. Mwabudu Mungu unayemjua. Haleluya, haleluya. Mwabudu Mungu anayejulikana, ili wakikuletea miungu mingine ujue kupambanua. Maombi ni nuru, andiko linaua, lakini roho anauisha. Andiko linaua, lakini roho inauisha. Haleluya. Kwa sababu roho yako inahitaji maji, inahitaji mafuta. Mnaona magari haya bila grease, bila oil haijatembea. Kinyume na hapo nakaanga gari na waka moto kabisa. Viko vyuma havihitaji msuguano, mpaka injini tunaweka oil kabisa, na ina kilomita za kutembea. Wewe ukaweka sijui ukatembea kilomita 20,000, haiwezekani. Vinginevyo 3,000, 5,000, 10,000 kulingana na nguvu ya ile oil. Kinyume na hapo inakuwa nyepesi, injini itakufa. Maombi uliyoomba mwezi uliopita usiyategemee. Haleluya. Kwa sababu kila siku twafanya upya.
Kila siku tunaokoka. Paulo akadiriki kusema hivi, tunaokolewa kila itwapo leo. Ule wokovu manake ni renewal, kuhuishwa, na anashinda kwenye maombi. Haijalishi wewe ni mhubiri, nabii, kama ni nabii wa kweli lazima utaomba zaidi ya wale ambao sio manabii, kwa sababu ili shetani asipate uongo akakushirikisha ukawapelekea watu kawaumiza. Wewe utakuwa na maombi mengi ili kupambanua nuru na giza, sauti ya Mungu na ya shetani. Ukiomba nusu utasema uongo hata kama ni nabii, kwa sababu akili zako zitakuwa na nguvu kuliko nuru ya Mungu. Ukitaka kuwa mnenaji wa Mungu uwe mwombaji, maana ndipo penye baraza pa kusikia. Usitamani kuwa mjumbe asiyetaka ujumbe, maana hatusemi yaliyo yetu, tunasema yaliyo yake. Yeye aliye sirini amekaa mahali pale ili watu wajipembue, wajulikane wanyonge na wajasiri. Si wote wanamuona Mungu, ila wote wamempenda Mungu. Kupendwa ni kitu kingine, kufahamiana ni jambo lingine. Kuna watu mmewapenda kwenye mtandao Facebook, wengine ni mafollowers wenu kwenye Instagram, kwenye Twitter, lakini hamwajui, ila ni wateja wenu. Mtu mmoja alikuwa amenitumia message kwenye Facebook, nikamuuliza wewe ni nani? Akanijibu, unahitaji kunijua eh? Mtandao wa Facebook hatujuani, ila tunapendana. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatuma maombi, ama una delete ama una accept, unamkubali ti, na yeye kule anasikia umekubalika, mnaanza kutuma message. Ukifanya tukio lolote ana comment, lakini sivyo Mungu wetu alivyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtandao wa Mungu ni kujuana uso kwa uso, ana kwa ana, kuelewa ni upi. Hatui followers tu, tunamjua Mungu wetu aliyetuokoa, tunamtafuta. Kutafuta maana yake tunataka kumuona, tujue ni yupi. Hakuna atakayeshangaa, atakayeingia mbinguni atakayemshangaa Yesu. Tutamjua uso kwa uso, maana tuko hapa hatubahatishi. Yesu tunamjua hata kama ni yule wa kwenye picha au sio mwenyewe, lakini Roho anatujulisha waziwazi huyu ndiye Baba. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukifika mbinguni na kuombea ufike, hutahitaji kuuliza, hata kama watu ni wengi, utamjua ni huyo, kwa sababu ulimtumikia, ulijiacha kwake. Mwanamke akasema katika Marko 15, Marko 5 anasema nikigusa pindo la vazi lake tu nitapona. Hakwenda kugusa la Petro wala Yohana, alimjua ni nani ambaye atamgusa. Haleluya. Watu walikuwa wengi, lakini alimjua. Alimjua. Hata anapambana na majoho, anataka joho la mtu mwenyewe. Anajua joho la Petro ni kweli linabahatisha kwa vivuli, lakini huyu ndiye uzima. Petro naye vivuli viliponya alipotiwa nguvu, lakini huyu si wa kutiwa nguvu, yeye ni nguvu. Haleluya, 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 haleluya. Yule mwanamke hakupotea, alipenya akamgusa, msiba ukakoma. Ukimgusa Yesu, msiba unakoma, tabu zinakoma, maumivu yanakoma, adha zinakoma, fadhaa zinakoma, Maana ni mleta amani. Yeye ni Mungu mwenye nguvu pamoja na wanadamu. Huyu ndiye jiwe ambalo limekataliwa, lakini kwetu jiwe la ujenzi. Haleluya. Hey, haleluya. Peke yake na majibu yako. Omba nawe utapewa.